Kutoka kanda ya Kusini. Kwa majina anaitwa General Reuben Kaduma, wengi wananifahamu kwenye ulimwengu wa dunia huko. Naitwa Gavana Kaduma. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali yote nipende kupongeza shukrani maalum kwa niaba ya kanda ya Kusini kwa mjumbe wa kamati kuu Mheshimiwa Heche pamoja na ujumbe wake walioambatana na mwenyekiti wa mkoa wa Iringa kwa kuja kutusaidia mapambano na vuguvugu kwa kanda ya Kusini. Tunawashukuru sana kanda ya Kusini. Na nitoe rai tu, pale inapotokea umepata chochote, ukisikia wanasema wanaelekea mahala fulani, si mbaya, unaweza ukatupia ya maji kidogo ili waendelee. Kazi wanayofanya ni kubwa sana. Sisi kama kanda ya Kusini tunawashukuru na tunawakaribisha tena. Lakini nichukue fursa hiyo kuweza kutoa, naweza kusema kuweza kutoa ujinga fulani hivi ambao umejitokeza, vuguvugu mlilolileta serikali ya Chama cha Mapinduzi pamoja na chama chao. Baada ya vuguvugu lenu walileta propaganda eneo la Mnazi Mmoja junction ya kwenda Mtwara mjini na kuelekea Songea. Rais akiwa kwenye ziara ya kuhusu mambo ya ukimwi duniani aliandaa vijana wa Chama cha Mapinduzi na kuwavisha nguo za Chadema. Sasa naomba nijibu, na nitaomba nijibu kama kuna polisi na usalama wa taifa mpo huku, mkawasaidie kuwashauri CCM, kwa sababu propaganda hawaziwezi. Wameandaa vijana ambao ni wazaliwa wa Mnazi Mmoja, wamewavalisha nguo za Chadema, wamewatafutia bendera, wakawapa muda wa kuzungumza kwamba chama cha Chadema kimeona ni vyema kuungana na wao. Ni kweli tuko kwenye mazungumzo, lakini sio kwa propaganda zinaweza kuandaa watu ambao ni wana CCM wenzao. Ni washauri tu, kama walitamani kufanya hivyo, basi siku nyingine watumie wanachama au wa Chama cha Mapinduzi wa kutoka mikoa mingine. Maanake ni upumbavu, tumewadharau kweli kweli, tumewadharau kweli kweli. Na hili naomba liende sambamba. Juzi amezungumza mwenyekiti wangu wa mkoa wa Njombe. Unapozungumza katiba mpya ndio msingi wa kila kitu. Kuna katibu mkuu mstaafu, sisi ni makatibu wa kanda, hatuwezi kujua huko mbeleni. Wote hapa ndio makatibu wakuu kwa niaba ya katibu mkuu wa chama hiki. Sema tu kuna nchi inaitwa Magharibi, inaitwa Kusini, inaitwa Serengeti, inaitwa Kati, inaitwa Pwani na vitu kama hivyo. Katibu mkuu mstaafu wa Chama cha Mapinduzi anaitwa Makamba anafanya propaganda za kitoto. Propaganda za kitoto ni aibu kwa mtu ambaye ni mstaafu. Anazeka vibaya kwa sababu anawaambia Watanzania, na hapa tuko live, anawaambia Watanzania kwamba hakuna chama kitakachoshinda uchaguzi 2025. Anaomba tupate kujua kwanza Watanzania wanawadharau. Kama kweli mna uwezo, kwa nini mnakataa katiba mpya na tume huru ya uchaguzi? Kwa nini mnakataa? Kwa nini mnakataa? Rais Samia, wewe ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, unakubali propaganda mbele yako. Ruhusu katiba mpya, ruhusu tume huru ya uchaguzi. Watanzania wanahitaji maendeleo pasipo kujali thamani za maneno ya kejeli kejeli ya kijingajinga. Watanzania wa sasa si wajinga, Watanzania wa sasa ni werevu. Niombe, nitoe tu salamu ya wazi. Jimbo la Makambako, mwenyekiti wa jimbo la Makambako na viongozi wangu naomba msimame. Wako hapa. Naomba mpunge mkono. Hawa ni viongozi wao. Viongozi wangu wa jimbo la Makambako, nikiwa hapa ni bosi wangu. Kama ambavyo katibu wa kanda ya Kusini, ya kanda ya Nyanza, nikiwa hapa mimi mwanachama wangu wa kawaida. Mimi niligombea jimbo la Makambako, naomba mkae. Viongozi hawa walishuhudia Magufuli akipiga magoti, Yapiko akipiga magoti, Humphrey Polepole akipiga magoti kuomba kura. Nyie ni mashuhuda, walipiga magoti jimbo la Makambako kuomba kura. Naomba sisi tuambie ule udhalilishaji ambao waliufanya unaweza Tena kwa Tanzania nzima na maeneo mengine. Nilisema tuna sababu za msingi za kusema chama mbadala cha Chadema, wagombea wa Chadema wa Tanzania walishakielewa kitambo sana. Watanzania, fanyeni propaganda zote, fanyeni propaganda zote. Kama mna uwezo, na ndio jambo ambalo msimamo wa chama umesemwa, watarudia viongozi wa kuchukua kwamba 2025 uchaguzi si tu kwamba utakuwa wa namna gani, hautokuwepo. Chadema hawajawahi kuwa wajinga. Chama hiki kilianza na Mungu, kinaendelea na Mungu,